Oya.
Nasema hivi, mimi nimekuja na vitu hapa. Mimi hapa nimekuja na mada na uzuri wake. Mzee mwenyewe muhusika yupo. Wanisikia? Huyu mzee, tabia za huyu mzee.
Ehe.
Huyu mzee huyu anafeli.
Ehe.
Huyu mzee kutokana na umri wake anatakiwa aoe wazee wenzie amalize nao maisha.
Tulia, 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 tulia babuga.
Mwanamke.
Hivi mzee Mbalu, ilikuwaje kukoa kitoto kidogo kama kile? Katoto kachanga, kafaranga kabisa kadogo. Tumeweka ndani mzee wangu. Tunatafuta lawama na sisi vijana. Tulaumiane tu. Vijana wabaya.
Anachotafuta huyu anatafuta kuwaua vijana, maana wazee kama hawa kuoa mtoto mdogo anategemea nini? Kwa sababu wazee wenzie wapo, sio kwamba hawapo.
Huyo mzee kwanza ana vyake jamani.
Ndio maana
Pesa anazo, na ndio maana anajivunia kile alichokuwa nacho. Wewe mwacheni mzee.
Hawajui hawajui.
Wewe kuwa mzee uangalie kama watoto wadogo watakukataa.
una pesa zake, ndio maana anaoa vitoto vidogo.
Huwa uone na wewe. Kuwa mzee alafu uangalie.
Na kufia kiburi.
Jamani, naomba mnisikilize.
Nijibu.
Kwanza kabisa inabidi mtumie akili.
Ehe.
Watoto wadogo wako kwa mama zao wananyonya, wengine wananawisha, wale ndio watoto wadogo.
Ehe.
Akishakuwa mkubwa, huyo ni mke wa mtu. Sasa naomba niwaulize swali moja.
Ndisha.
Hivi nyinyi magari mabovu mwayajua?
Yanaitwa used.
Na magari mazima mwayajua?
Jua wajua.
Eh.
Naomba mnipe jibu jingine. Hivi ni yupi au nani kati yenu wapi aliona gari bovu linakokotwa na gari bovu jingine?
Umeona? Umeona anakorukia? Umeona? Yaani mzee mjanja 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 hataki yale maneno, yaani hataki kuambia kwamba yeye kawa watoto wadogo. Sasa nisikilize nikwambie, mimi nakujibu hivi. Gari bovu na gari bovu lenzie alivutane.
Sawa sawa, hapo sawa sawa kabisa. Ndio maana mimi ili bovu nimechukua lile zima na nikokota.